Afisa wa polisi anayeshukiwa kumpiga risasi mwananchi Boniface Kariuki amefikishwa mahakamani. Alikabiliwa na mashtaka ya mauaji. Kwa mujibu wa ripoti rasmi, Klinzy Masinde Barasa ndiye afisa anayenaswa kwenye video akifyatua risasi iliyompiga Boniface kichwani tarehe 17 Juni wakati wa maandamano ya kupinga serikali jijini Nairobi. Boniface alifariki dunia wiki mbili baadaye kutokana na majeraha mabaya aliyoyapata kichwani. Katika kikao kilichofanyika jana, Mahakama Kuu ya Nairobi iliamuru afisa huyo afanyiwe uchunguzi wa afya ya akili kabla ya kusomewa mashtaka rasmi ya mauaji.
The information, but now that is formally on record, we undertake to supply him with all the prosecution evidence.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 28 Julai ambapo atasomewa shtaka hilo. Kwa sasa Barasa anazuiliwa katika gereza la Mathare akisubiri uchunguzi wa daktari. Afisa mwenzake Duncan Kiprono aliachiliwa huru baada ya upande wa mashtaka kushindwa kutoa ushahidi wa kutosha dhidi yake.
So the second respondent herein will be set at liberty unless otherwise lawfully held. Furthermore, the first respondent will be remanded awaiting his arraignment before the High Court.
Huku uchungu ukiendelea kwa familia ya Boniface, mashirika ya haki za kibinadamu yanazidi kushinikiza uwajibikaji wa polisi wote waliohusika na ukatili wakati wa maandamano. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka Thika, jina langu ni Enoch Kipkosgei.